Tumesimamia hapa ndipo vizuri.
Huko tamwambia tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad sayyidil qalbi al-munawwar sahibil qalbi al-munawwar wal jahil akbar wal hawd wal kauthar, salatan kullu asirin yatayassar wa kullu qalilin yatakathar wa kullu dhanbin yughfar wa kullu aibin yustar, salatan fi salatin fi salatin adada malayin fi kulli hinin yatakarrar, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann, ijtanibu kathiran minadh-dhann, inna ba'dha adh-dhanni ithmun, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan fakarihtumuh. Sadaqa Allahu al-azim. Maashira al-hadirin, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi, hapana budi kujizoesha na kujilazimisha kuwa ni wenye kushukuru kila wakati. Tujizoeshe ibada ya kushukuru waumini. Hakuna ibada inayompa mtu faida kubwa kama kushukuru. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la in shakartum la azidannakum, kila mkishukuru yale ya neema na mazuri mutaongezewa. Ikiwa umeshukuru kwa hichi kidogo, basi ni maana ukipewa zaidi utashukuru zaidi. Tujifunze na tujizoeshe kuwa ni wenye kushukuru, bali ndiyo ibada pekee ambayo kwamba inafanywa na wachache. Mola Subhanahu wa Ta'ala analitolea ushahidi ile akisema wa qalilun min ibadiyash shakur, ni wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru. Basi kila mmoja akimbilie katika hao wachache na yeye awemo. Tujifunze kushukuru, tusemeni inshallah na tulifanyie kazi. Ama maudhui yetu ya leo, maudhui ni alghiba wan namima, ni mambo mawili yanayotoka kwenye kitu kimoja. Alghiba ni kusengenya, wanamima kuchogoleza ama kutia fitna. Haya yote ni katika afatul lisan, ni katika matatizo ama maafa yanayopatikanwa na ulimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakati mmoja alimwambia sahaba, kufa alaika hadha, jizuie ulimi wako. Kana kwamba labda alimuona huyu kidogo, ama alikuwa akituambia sisi, kufa alaika hadha, uzuie ulimi wako, uwekee limit, Uwekee speed governor, uwekee nanga, usielee tu bure. Sayyiduna Abu Bakari as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alionekana miraran, mara nyingi sana akitaka kuongea kwanza anashiria kwamba subiri, anatoa kijie chini ya ulimi, alafu akaongea, akimaliza na kirudisha. Akaulizwa, kwa nini unafanya hivi ya Ababakari? Akasema, kwa sababu huu ulimi hauna kidhibiti, kitu chenye kuzuia. Kwa hiyo nimeweka hichi kijiwe, siwezi kuongea mpaka nikitoe. Kwa hiyo ule muda wa kukitoa na kuwa nimeshafikiria hili la kulisema ni sawa, ni uzuri mimi niliseme, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifikia akasema, rubba kalimatin taqulu li sahibiha da'ni. Mara nyingine neno lenyewe linakaribia kumwambia mtu, ama ndio linamwambia mtu, tafadhali usiniseme, kwa sababu hujui balaa nitakayokuzusha mimi baada ya wewe kunisema, ama balaa itakayokupatikana baada ya kunisema. Na naam, leo ni mabalaa mangapi yanapatikana kutokana na kilma ambacho kwamba umekitoa kwenye kinywa chako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati aliposafiri safari ya Mi'raj, safari ya Isra, alipita sehemu akaona mifano mbalimbali, lakini akaenda akaona ng'ombe. Ng'ombe yule ametoka kwenye tundu ndogo sana, amepigana mpaka akatoka. Baada ya kutoka ng'ombe akageuka, akaigeukia ile tundu, akawa anataka kuingia ili kurudi kwenye ile tundu, na ikawa haiwezekani. Licha kurudie mwenyewe pembe yake kuingia haiwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Sayyiduna Jibril alayhi salam, ya Jibril, ni mfano gani huu? Ng'ombe mkubwa kama huyu ametoka sehemu ndogo sana, ameweza kutoka, lakini sasa kurudi imeshindikana. Kwa nini? Ni mfano gani? Sayyiduna Jibril alayhi salam akamwambia, huu ni mfano utakuwepo katika ummati wako, ni mfano wa neno. Wewe utaliona ni dogo, ulitoe kwenye kinywa chako, baada ya kulitoa neno lile liwe ni kubwa, utake kulirudisha ishindikane. Ndio wenye kaida wakatuambia, wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, ule moto mkubwa, moto ulioweza kuunguza mji mzima umesababishwa na kijiti cha kibiriti. Ungawa mkubwa vile, lakini chumbuko lake ni nini? Ni kijiti cha kibiriti ndio kilowasha moto ule. Na kusudia nini? Wewe umeliona ni neno dogo, ukaja ukamsengenya mwenzio, ukaja ukasema, ah, fulani bwana muongo sana, ama fulani bwana ana kadha. Kumbe katika wale watu unaowazungumzia tayari mmoja katika wale ni mkwewe huyo unayemsema mtarajiwa, tayari ameshakwenda kugonga mhodi kwenye nyumba ya yule, huku wewe unasema, kumbe unavunja ndoa ya watu bila ya kujua. Sasa usijihesabu kama mimi lakini nilikuwa sijui. Hilo lolifanya kisheria wewe umeruhusika kufanya, kusengenya umeruhusika. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, aya niliyoianza, alitueleza masala haya, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann, enyi waumini, ijitanibu, jiepusheni, kathiran min adh-dhanni, na kudhaniana kwingi na kuwadhania watu. Leo katika matatizo tulionayo ni hakuna kumdhania mtu mazuri. Na nkupeni kaida waumini, chukua kaida hii, chukua mfano huu. Huwezi kumdhania mtu mabaya isipokuwa wewe unayo. Ukiona una tabia kuwafikiria watu vibaya, basi jua wewe ni mbaya. Ushahidi wa haya ni nini? Ni ikiwa wewe ni muongo, humwamini yoyote. Chukua kaida hiyo. Ikiwa wewe una tabia ya uongo, basi akija mtu ataka kuambia habari gani, Utamwambia sema wallahi. Lakini mkweli hata akiambiwa uongo yeye anajua ni kweli, na hana tabia ya kumwapisha mtu. Ukimwendea tu kama ukamdanganya, na ndipo ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama watu wanamdanganya na kisha asema mmemdanganya hata mwenyewe hajui, kwa sababu yeye hajui kama kuna kitu uongo. Kwa hiyo wewe ukijiona una tabia kwamba humwamini yoyote, ni ishara ya kwamba wewe si mwaminifu. Na vile vile ukiona wewe una tabia ya kuwadhania watu mabaya, jua ya kwamba wewe mwenyewe ni mbaya. Kwa hiyo ni lazima kwanza ujitoe wewe kwenye ubaya, upende kuwafikiria watu mazuri, na kila unayemuona. Nitakupeni mfano waumini. Umetoka usiku ukakutana na mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe wote wale utakuwa unajiuliza, sijui kilichowatoa makwao ni nini usiku huu, miskini sijui amesibiwa na nini hawa watu. Watu mbalimbali, umekutana wa kwanza kwa muda wake, wa pili kwa muda wake, wa tatu kwa muda wake, wote kwa nafasi zao, kwa sehemu zao. Lakini wale watu pengine wao ni watu wabaya. Anaanza kujiuliza tukuona, ala, kumbe na huyu shekhe naye ni mpiga chabo, kwa sababu yeye tabia yake. Na ukuulizeni waumini, kwa sababu yeye tabia yake. Kwa hiyo anavyokuona wewe pamoja na ushehe wako alikufikiria mpiga chabo. Yule mwingine hata sikumfikiria kama shekhe naye pia anakwenda huko kwenye mkesha. Kuna mkesha wa sikukuu, kuna mkesha wa siku ndogo, kuna mkesha wa Swahili na tena ile mitaa ya Kariakoo, sikukuu, Swahili, Nyamwezi, Nyanyota, yote hiyo ataanza kukubandika kwamba kumbe na shekhe naye anakwenda kule. Huyu watatu naye atakuwa anajiuliza, hivi na shekhe naye mwanawe anaumwa, ametoka naye mwanawe anaumwa, kwa sababu yeye kilichomtoa mwanawe anaumwa. Kwa hiyo wewe unapomfikiria mtu, unapomdhania mtu, ni maana wewe mwenyewe si msafi, ni maana wewe umo. Mimi na shaka kina fulani wanaibia serikali, basi yule anayesema na yeye pengine ndo kabiruhum hadha, yule anayewadhania. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatukataza ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Kwa sababu gani? Inna ba'dha dhanni ithmun, dhana ni kujipa dhambi, sivyo? Na pengine dhana itakupa mpaka dalili. Umeona alipotuona alishtuka yule, mtu mbaya sana yule, alipotuona alishtuka. Kumbe alishtuka, hawa watu usiku wanakwenda wapi hawa miskini, sijui ana jambo gani, kashtuka. Wewe umechukulia kule kushtuka ni kwamba maona naye pia ni mbaya yule, shtuka bwana alipotuona. Lakini wala tajasasu. Qur'ani katukataza, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza pia kupelelezana, kuchunguzana. Wewe hujapewa amri kumchunguza mtu ukamfuatilia mtu nyendo zake, tabia zake, yupoje, anaongea na nani, anafanya nani, mbona sana namuona yupo na fulani, mbona sana yupo hivi, mbona kila siku lazima apite njia ile. Wala tajassasu, hujapewa. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuambiwa Mtume kwamba awafuatilie watu, awashike watu, awavute watu, awaburuze. Wewe waongoze, wewe waambie hivi, faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Lakini hujapewa nafasi hivi kumfuatilia mtu na kumpekua pekua na kumtazama na kumuulizia kwa watu, kwa nini fulani rafiki yake ni fulani. Wala tajassasu. Ndio nakumbuka kisa, wanasema wakati mmoja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipewa habari kuna watu wanalewa na wanakwenda kujificha sehemu fulani.
Lakini Amiri al-Mu'minin ukenda ukiwagongea mlango hawa hutowakamata, pita kwa nyuma hivi upande utawakuta live. Sayyidina Umar kwa kuwa yeye ndo Amiri al-Mu'minina, kiongozi wakati wake, akaenda akaparamia ukuta, akawakuta jamaa hawa na chupa zao, hawana njia ya kukimbia na makopo yale vihero. Sayyidina Umar akamwambia, ehe, nimekukamateni leo na mmelazimika kupigwa hadi, lazima mpigwe hadi kwa sababu mnafanya mambo ambayo kwamba sharia imekataza. Wakasema Amiri Mu'minin, tunapigwa hadi kwa kosa gani sisi? Kwa kulewa. Akamwambia sawa, kosa letu moja kulewa, lakini Amiri Mu'minin, wewe una makosa mangapi? Kosa la kwanza, Mola amesema wa'tul buyuta min abwabiha, ukienda kwenye nyumba pitia mlangoni, wewe umekuja nyuma. Kosa hilo. La pili, Mola amesema wa idha dakhaltum buyuta fasallimu ala ahliha, ukiingia toa salamu, mmewakamata leo watu wangu, hujatoa salamu. La tatu, Mola ametuambia wala tajassasu, wewe umekuja kutufanyia, tusije tukaondoka na picha kwamba Amiri al-Mu'minin alikosea. Pale ni masala ya utawala, ya uongozi. Lao ataliacha lile, mambo yataharibika. Lakini mimi na wewe kikaida hatujapewa ruhusa kuchunguzana, kupelelezana, kufuatiliana. We huyu vipi, huyu nini, mbona akitembea anatembea vile, mbona hivi? Basi imefikia wakati mpaka mtu mbona anaipenda sana nguo ile. Lakini aya ikaendelea, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala musisengenyane. Wama adraka malghiba, ma hiya alghiba? Ghiba ni nini? Kusengenya ni nini? Hasa tukuulizana kusengenya ni nini? Tumezoea kaida kusengenya ni kumsema mtu ikiwa mwenyewe hayupo, ama tuseme ni kumteta. Bwana umesikia fulani kataka, bwana umeona fulani. Hii ndio tunajua ni kusengenya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufasiria maana ya ghiba, akasema alghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu, ghiba ni kumsema ndugu yako kwa mambo ambayo kwamba hayapendi, hata kama mwenyewe yupo. Fulani ni kadha, mwenyewe hapendi kuambiwa vile, ni ghiba. Wala yaghtab, wala usiseme kumwambia mtu mambo asiyoyapenda, sawa akiwepo sawa hayupo. Wengine wakaitolea hoja, lakini ya Rasulullah, ninachosema ni kweli, anaye ila ile ila anayo kabisa. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibisha akasema, wa in kana sadiqa, hata yule mwenye kumsema, anayesema, anayeongea zile ila za mwenzie, hata akiwa ni mkweli amemsengenya, na ikiwa ni muongo amemsingizia, ni mbaya zaidi. Usije ukajipa, lakini bwana anayo, bwana hatujamsingizia, sijuzi alikamatwa akifanya na fulani, sijuzi alikamatwa liba fulani, sijuzi hivi. Bado sharia haijakwambia mseme. Ujue ni haki ya mwanadamu. Ikiwa watu leo wapo tayari kutetea haki za wanadamu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ameanza yeye akasema, mwenye kumvunjia cheo mwanadamu basi sitamsamehe mpaka yeye mwenyewe alovunjiwa cheo amsamehe. Jamani, ghiba ni kitu kibaya sana, na ubaya wake ni kwamba lau utaomba toba usiku mzima, Mola hakusamehe mpaka yule ulomsengenya umfuate. Kwa hiyo upo tayari kumfuata mwenzio, bwana, jana nilikusengenya nikasema kadha kadha, labda umfunge mikono kwanza, hata kama hawezi kupigana na wewe. Sheikh, upo tayari kumfuata mtu? Basi kama hatupo tayari, tusiwe tayari kusengenya. Hii ni katika afatul lisan, Sayyiduna al-Imam Shafi'i ametuhadharisha na ulimi. Ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thubanun kam min maqabiri min qatili lisanihi kanat tiabu likauhu shujaanu. Uhifadhi ulimi wako mwanadamu, ujue ulimi utakudunga, ni nyoka ulimi. Ni makaburi mangapi yamezikwa kwa sababu ya ulimi wao tu umewaponza. Hifadhi. Imamu na Shafi'i anatuambia idha shita an tahya saliman min al-adha, ikiwa unataka kuishi hali ya kuhifadhika na kunusurika na makero ya watu, wa hadhuka maufurun, cheo chako kipo salama, wa ardhuka sayinun. Unataka kuhifadhika, unataka kuishi salama, unataka kuishi vizuri, ufanye nini? Lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in, ulimi wako usitaje aibu ya yoyote. Kwa nini? Fakulluka auratun walinnasi alsun, wewe mzima ni aibu. Wallahi wewe mzima ni aibu. Usijitizame kwenye kioo, mimi aibu yangu ipo wapi? Mimi sina aibu, mimi mashallah nipo hivi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufunza akatuambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu za mwenzio kwanza kumbuka aibu zilizokuzunguka. Wapo washairi waliotunga sema, waliozungumza akasema, mtu akitaka sema kwanza hutizama lake, akageuka na nyuma katizama yalo kwake, hanyanyuki kusimama kutangaza ya wenzake. Wewe ukajiona wewe msafi kuanzia chini ya nyayo zako mpaka juu ya nywele na nguo ulizovaa, lakini hebu tizama kizazi chenu kikoje, hebu tizama ndugu zako wakoje, hebu tizama baba zako, hebu tizama mama zako. Kijana mmoja alimtukana mtu, kamtukana kweli kweli. Yule mtu akamwambia, tatizo si langu, haya mafunzo unayoyaona haya nilionayo alonifunza babako. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, kwanza kutizama wewe mwenyewe. Ndio Imamu Shafi akatuambia, lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsun. Wa ainuka, jicho lako, in abdat ilaika ma'ayibun fasunha, linapokudhihirishia aibu za watu, kama unamuona yule ana aibu hii, yule aibu hii, yule kina fulani wana aibu fulani, kina fulani wana, fasunha, lihifadhi ile jicho lako lifunge. Waqul, na ujiambie, linnasi ayunu, watu nao wana macho watayaona ya kwangu. Waashir bima'rufin wasamih man i'tada, ishi na watu kwa uzuri, msamehe kila anayekukosea. Wafariq, mtu mbaya muepuke, walakin billati hiya ahsan, muepuke kwa njia nzuri. Hata ule mbaya huna haki kumwambia la, wewe mbaya, siwezi kukaa nawe. Hapana, muepuke kwa namna ambayo kwamba ya ustaarabu na namna ya kumfunza kwamba aelewe. Maashira alhadhirin, mada ni mbili, ni alghiba wan namima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yadkhulu aljannata namamun, mtia fitna hendi haingii peponi. Riwaya ya al-Imam Muslim anatuambia la yadkhulu aljannata qattatun, ay namamun, haingii yule mtu ambaye kwamba anaona yeye atie fitna, kazi yake ni kufitinisha tu, akilisikia jambo ameshalichukua mbio. Ndugu zangu, hebu tujifunze kudhibiti. Aweza akaja mtu kukwambia neno si la kusema, wewe naona alisema, na alosikia naye anasema, na alosikia anasema hivi, akilisikia mwenyewe atakuwaje? Tujifunze kudhibiti, sio kila kitu cha kusema.
Mpaka ikawa mtu akitaka kusema watu wanatizama, pana fulani na fulani hapa. La yadkhulu aljannata namamu, mwenye kutia fitna. Mtu akaona familia imeshikana imependana, ndio mwanzo akagongelea maneno, ama akachukua maneno mtu kaja kusema kwa bahati mbaya, yeye tayari kafanya dhambi za kuja kusengenya, wewe kayachukua kampelekea mwenye bwana, kasema tena mimi bwana nakupenda, wewe humpendi. Sikiliza, tunaambiwa vipi? Sabbaka man balagha kasab. Unataka kumjua aliyekutukana? Unataka kumjua aliyekutukana? Aliyekutukana ni yule anayekufikishia matusi waliokutukana wengine, anayekuletea yeye ndio alokutukana. Bwana fulani anakuambia wewe mpumbavu, alokuambia mpumbavu kamsikia nani? Ni nani huyo alokuja kukwambia? Kwa hiyo mwanzo mwashe yeye kibao, utampa funzo maisha yake, hataongea kila anachokisikia. Tusipende kuongea kila tunachokisikia, tunajifunza jamani. Afatu lisani, maafa ya ulimi ni mengi. Hadithi ya mwisho Mtume anatuambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli na kweli ni yule Muislamu ambaye kwamba wamesalimika Waislamu wote ama wengi wamesalimika nini? Na mkono wake na ulimi wake, hajamtukana mtu, hajampiga mtu. Kila mmoja ajiulize, bali insani ala nafsihi, je, mimi nimewahi kumtukana mtu, kumsema mtu, kutia fitna baina watu wawili, kugombanisha, kuchukua, kuhamisha maneno, habari niliyoichukua huku? Bali kuna watu mashallah wamekaa kama mawaziri wa habari, yanayoongelewa barazani yote kisha wakayafikishe sehemu nyingine, wakaenda kwenye baraza nyingine waanze fulani pale alisema kadha kadha, fulani akamjibu kadha kadha, fulani akamjibu kadha kadha kadha, fulani. Nakumbuka kisa cha yule mzungu alikwenda kutembea vijijini, ana rafiki yake Mswahili anaishi vijijini, akamwambia kesho nakwenda kijijini shamba kuwatembelea jamaa, akamwambia na mimi nichukue. Akaondoka na pikipiki. Njiani akamwambia hebu nifundishe kikwenu kusalimia, nikifika mimi nataka nisalimie kinyumbani. Yule kijana akafundisha mzungu, akamwambia ukifika sema kina mama shikamooni, watakwambia marahaba, utawaambia habari zenu, watakwambia nzuri, utawaambia salama, na mwisho utawaambia kwa herini, watakwambia karibu. Basi yule mzungu kama yeye anatwalii huku nyuma kwenye pikipiki. Kufika kijana yule katoka kateremka kwenye pikipiki na mzungu kateremka, kawasalimia wa jamaa zake. Yule mzungu kama amesimama tu mpaka ikafikia kimya. Sasa mzungu akaanza, kina mama shikamooni, watakwambia marhaba, utawaambia habari zenu, watakwambia nzuri, utawaambia salama, watakwambia salama, na mwisho utawaambia kwa herini, watakwambia karibu. Ya, nimepatia. Kasema mwenyewe, kajijibu. Nini ninachokusudia? Ninachokusudia kwamba na wewe usiwe na tabia ya kuchukua kama vilivyo. Fulani alisema kadha, fulani akakomenti kadha, fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha. Pengine yale maneno unayoyapeleka la yusminu wala yughni min ju', hata kule unapopeleka hayana hata faida. Kuna baadhi yetu wanapenda paka mazungumzo ya barazani wayapeleke nyumbani, mazungumzo ya barazani, na pengine kule barazani mna maskhara, mna nini, pengine mwingine riahi imemtoka, anayabeba moja kwa moja mpaka nyumbani. Bwana leo bwana fulani kapiga kajamba bwana barazani, yanahusu nini mkeo? Haya, huu ni katika afatu lisan. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tujifunze ndugu zangu kuhifadhi ulimi, na tujifunze kutosengenya, na tujifunze kutomwambia mtu, bali kumwambia hata mtu kumwambia neno la kumkera. Miongoni mwa sifa za Mtume, la yuqabilu ahadan bima yakrahu, hamwambii mtu kitu chenye kumkera. Wafakana Allah lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maashira alhadhirin, leo Baada salati al-maghribi hapa msikitini patakuwa na khitma ya Ustadh Umar almarhum Ustadh Umar bin Sheikh Muhammad Musa wa Mnyashani. Nimependa kutangaza sasa, wengi pengine hawakuwahi kuhudhuria maziko, lakini mjue Ustadh Umar ni mwenzetu. Ustadh Umar juhudi zake ni kubwa na mambo yake aliyofanya hatuwezi kuyasahau, bali tunatakiwa tuyaandike kwa wino wa dhahabu, tabia yake na akhlaqi zake na upole wake na. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, msikiti wetu huu leo unafanya khidma kwa amri ya imamu na naibu imam, wanakuombeni kuhudhuria baada salati al-maghribi. Na amechagua muda huu kusudi kwa sababu ya makazi, watu watakuwa wametoka kazini. Naomba sana sana, na tumetangaza sasa kwa sababu siku hizi kuna tabia ile asalamu alaikum ya pili mtu nakunyanyuka kabisa. Pia tujifunze, tukimaliza angalau tuete astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam mpaka mwisho wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Upo wapi rafiki?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asante.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي أحل لنا طيبات وحرم علينا الخبائث والمنكرات ونهانا عن الغيبة والنميمة والبهتان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال الله تعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن للمتقين مفازا. فيا عباد الله، إن الله تعالى حرم عليكم الغيبة والنميمة والبهتان، فلا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا يغتب بعضكم بعضا، وكونوا عباد الله إخوانا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. قال الله تعالى: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم. وهي نقل الكلام بين اثنين على وجه الإفساد لا على وجه الإصلاح، ليغير صدر كل واحد منهما، ليفرق بينهما وليوقع بينهما العداوة والبغضاء، والله لا يحب المفسدين. ولذا ذم الله النميمة والعيبة وآداهما بالعذاب الأليم. قال الله تعالى: ويل لكل همزة لمزة. وقال تعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا فاتقوا الله واحذروا العيب والنميمة والبهتان، فاتقوا الله فيها سلاما من عذاب الله، إن الله شديد العقاب. واتقوا النار التي تحرق الأجسام والعظام. قال الله تعالى: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. الحديث عن أبي عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في قبر، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، أي من رشاشه، وأما الآخر فكان يمشي بين الناس بالنميمة. رواه الشيخان. اللهم أجز عنا أفضل ما جزيت نبيا ورسولا عن أمته، وتوفنا على تمسك بكتابه وسنته، ومتعنا في الجنة برؤيته وصحبته يا أرحم الراحمين. والله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويل لكل همزة لمزة. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله فإنكم عليهم تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما تنبيها لكم وتعليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين عثمان بن عفان، وفارس المشارق والمغارب علي بن أبي طالب، باب العلوم والحكم والآداب، رضي الله عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات، إنك سميع دعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا للصلاة وتقاربوا وتراصوا يرحمني ويرحمكم الله. Allahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله عليه وعلى آله